Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na kukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo.
Tuanze nafasi na wajibu wa baba. Kwanza, baba ni kiongozi, mnafahamu hii. Baba ni kiongozi wa familia yoyote ile. Huo ni mfumo Mungu ameweka. Huyu baba ni kiongozi. Ana jukumu gani? Huyu baba ana jukumu la kuipa familia yake mwelekeo. Baba yoyote kama kiongozi yuko pale kuipa familia yake mwelekeo mzuri. Baba anatoa dira. Baba yuko pale kutoa ramani ya watoto wake na mke wake kupita, yeye mwenyewe akiwa mfano bora. Kwa hiyo lazima wewe kijana wa kiume unapooa ujue wewe unaenda kuwa kiongozi, na huwezi kufanikiwa kwenye majukumu ya uongozi bila msaada wa mama wa mke wako. Kwa hiyo baba yeyote anapaswa kuongoza familia yake kwa hekima, kuongoza familia yake kwa upendo, kuongoza familia yake akijua yeye ni mtumishi wa familia yake, lakini ajue kwamba natimiza wajibu huu kwa kushirikiana na mke wangu. Biblia inaposema wewe ni kichwa cha nyumba, haimaanishi ufanye kila kitu mwenyewe. Haimaanishi upuuzie mchango wa mke wako. Ameletwa kusaidie majukumu ya kiongozi. Na wababa wanaofanikiwa vizuri ni wale ambao kwanza Mungu amewajalia kupata wanawake jembe wanaojitambua ni nani, halafu na wale wakina mama wakaaminika. Kinyume na hapo matatizo. Sasa wewe baba ulioko hapa, wewe ndiye unaye set direction, ndio unayeweka mwelekeo wa familia yako. Jiulize, je, nimefanikiwa kiasi gani kwenye eneo hili? Watoto wako wanafurahia uwepo wako? Hivi watoto wakimuona baba yao wanajisikia fahari uwepo baba yao? Jukumu la pili la baba yeyote yule ni kumpenda mkewe. Waefeso 5:25, kumpenda mkewe, kumpenda mama. Huyu baba ana jukumu hilo ili atengeneze familia bora. Huyu baba lazima kwanza aanze na upendo kwa mke wake. Kwa hiyo baba kwanza mpende mkeo. Sio dai la mchungaji, ni dai la kimungu. Unajua kwa nini? Baba akimpenda mke wake, watoto watampenda baba yao. Narudia tena. Baba akimpenda mke wake, watoto watampenda nani? Baba yao tu. Kwa hiyo wakina baba wanaojua siri hii wanajitahidi pia kujipendekeza kwa wake zao. Ujuaji ubabe ndio unaotuponza. Mungu alijua hili. Na unajua kwa nini Mungu anasema mpende mkeo? Kwa sababu unajua kina mama au wanawake wanaongozwa na hisia. Mwanamke yeyote duniani anaongozwa na hisia. Hisia za mwanamke ni kali sana. Na kwa sababu wanaongozwa na hisia, ndio maana wanawake wana maneno mengi kuliko wanaume. Na kwa sababu wanawake wanaongozwa na hisia, ndio maana wanawake hawana jambo dogo. Wewe unaloliona dogo kwake ni issue. Hisia.
Sasa ili kuzifanya hisia za mama zisishuke, kwa sababu hisia za mama zikiwa hasi zikashuka, kuzipandisha ni shughuli nzito. Na kinachosaidia kutunza hizo hisia za mama zisishuke ni kitu kinaitwa love, care and concern. Mama anatamani kupendwa, anatamani mume anayemjali, anayejali hisia zake. Ndio Mungu alivyowaumba. Kwa hiyo tunapokoroma koroma tunajifanya wababe, mimi kichwa cha nyumba, sawa. Atakwambia wewe ni kichwa cha nyumba, lakini ukumbuke thamani ya kichwa pia inategemea vitu vingine, macho, pua, masikio, shingo. Na mimi sasa ndio hivyo vyote, tuone sasa. Kwa sababu hiki kichwa bila shingo hakizunguki. Hiyo shingo ndio huyo mama sasa wa kuzungusha kichwa, kiende huku, kiende huku, kiende huku. We komaa na hiyo shingo uone. Kwa hiyo nyinyi wanaume wote ndio hapa na mimi nikiwemo, hilo ni dai la kimungu. Jukumu la kwanza linaanzia hapo. Ili kujenga familia iliyojaa pendo, hilo pendo lazima lianzie kwanza kwa mwenzi wako. La pili, kutunza familia. Kutunza familia. Kutunza familia ni agizo la kiroho, sio swala la hiari. Labda kama kuna matatizo yametokea makubwa ya kiafya, mtu hawezi kufanya na inaeleweka, na hivyo hiyo inaeleweka. Lakini mtu ni mzima, ana nafasi, ana nguvu za kufanya kazi, halafu ana familia, halafu haitunzi. Timotheo wa kwanza 5:8. Timotheo wa kwanza 5:8, Biblia inasema mtu asiyotunza wa nyumbani kwake, yani ni mbaya kuliko wasiofanya nini? Wasioamini. Huyu baba asipotimiza huu wajibu, mambo mawili yanatokea. Shuka. Ndio kinachotokea. Na ndio maana sasa hivi kuna watoto ambao sasa hivi ni watu wazima, wanaona thamani ya mama yao zaidi kuliko baba yao. Kwa sababu akitaka sadaka mama ndio anampa. Kuna kwenda kutembelea watoto shuleni, mama ndio anaenda, baba haonekani. Kuna sala ya jioni ni mama na watoto, baba hayupo. Yaani ni mfumo wa maisha baba kutokuwepo. Afadhali angekuwa hayupo mara chache chache, maana huwezi kuwepo siku zote. Lakini inapokuwa ni mfumo wa maisha haupo, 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 ila mama ndio yupo, yupo, yupo. Thamani ya mama inaongezeka, ya baba inafanya nini? Inashuka. Kwa hiyo huyu akiwa mtu mzima ataona thamani ya mama yake zaidi kuliko baba yake. Watoto wamewekeza kwa mama yao zaidi kuliko baba yao. Sasa baba anafika mahali anaanza kupata kitu, hali ya kutojiamini, hali ya inferiority complex. Anafika na kuwa na maswali magumu yasiyo na majibu. Anaanza sasa kuwalaumu watoto wake. Hivi nyinyi kwa nini mnanifanyia mimi hivi? Kwa nini mnanifanyia mimi hivi? Kama mimi nisingefanya hivi nyinyi mngekuwepo. Na baadaye anaweza kashawishika hata kutoa laana kwa watoto wake. Anasahau kuangalia wapi alikosea. Ni huko nyuma. Kila mtu atavuna alichopanda. Unapanda nini kwa watoto leo? Kwa hiyo baba asipotunza familia yake leo, ajiandae pia kutokutunzwa. Huyu ambaye ni mtoto leo hatabaki kuwa mtoto, kesho atakuwa mtu mzima. Kinachopandwa sasa, kama Yesu asipoingilia katikati katika maisha yake, kikabaki kile alichokuwa nacho, inafika mahali anasema kutesa kwa zamu. Mmesikia maneno kutesa kwa nini? Kutesa kwa zamu ni hatari sana. Kwa hiyo wewe ni baba, wewe ni kijana, utakuja kuwa baba. Kumbuka, kuoa sio kwenda kulala tu na kuzaa, ni wajibu. Kuna kutunza huko, kuna kutunza mke na watoto. Sasa nyinyi akina baba, sisi akina baba Ambao tumefikia umri huu, tujitathmini na sisi tunatimiza vipi majukumu yetu, na kwa jinsi hiyo tunawekeza nini kwa watoto wetu. Wanaona nini kwetu? Wanaona baba anayejali mama? Wanaona baba anayejali watoto wake? Je, wanaona baba ambaye ana muda na watoto wake? Au wanaona nini? Kwa sababu wakati mwingine tunaweza kusema tunatafuta pesa, sawa, huoni nyumbani. Ni hatari kwa maisha ya huyu baba. Unajua, hata kama unatoa mahitaji kwa familia yako, lakini kumbuka uwepo wako una umuhimu mkubwa kuliko hayo mahitaji. Your presence. Wapate mahitaji, lakini waone kwamba tuko salama kwa sababu baba yuko karibu na sisi. Baba anafuatilia maendeleo yetu ya shuleni. Baba ana muda wa kuzungumza na sisi. Kuna wakati watoto wanahitaji kusikia neno la baba, maelekezo ya baba, muongozo wa baba, maonyo ya baba. Sio kila siku mama, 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 mama. Wanahitaji kusikia neno la baba. Na neno la baba moja ni sheria. Mama anaweza kazungumza maneno 10, baba neno hili moja tu. Sasa kama baba hayupo kwenye maisha ya mtoto, watoto wanakosa vitu vingi kwa baba yao. Tunza familia, lakini patikana nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji kukuona. Na uwepo wa baba ni ulinzi kwa familia yake, ni ulinzi. Familia zinapomkosa baba zinapoteza ulinzi, security. Fuatilia familia nyingi ambapo watoto wanabakwa bakwa na walawitiwa. Ukifuatilia sana utakuta wazazi hawana muda nao watoto. Watu wameshaona kuna upenyo hapa, baba wa hii nyumba haeleweki, eleweki.
Tafadhali usisahau kusubscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.